Yanga baada ya vibe ya dakika 90, watu wanaruka, watu shangwe kweli kweli. Godi Yanga, mambo vipi?
Eh bwana, poa ndugu yangu.
Bwana voice.
Kama unavyoona watu wanaburudika, chuma 4 bila goli, bila miogo, yani unaona burudani, watu wana enjoy football.
Bwana, mbona kama sauti ishaanza kukauka?
Sauti imekauka kwa sababu tulikuwa tunahitaji Fiston Kalala Mayele aweze kufunga midomo ya waandishi ambao wanaweza kuzungumza kwamba kapoteza confidence mbele ya goli. Lakini unaona hat-trick ya kwanza inapatikana kwenye football ya nchi yetu. Kwa muda mrefu hatujapata hat-trick, lakini leo tumepata hat-trick kwa sababu hii inaenda kama zawadi baada ya mke wake kupata katoto kachanga. Unaona kila bao linalofungwa Mayele anakuwa analea, anakuwa analea. Kwa hiyo hat-trick ni nzuri na football imepigwa na tumeenjoy.
Ulitarajia hat-trick kutoka kwa Mayele?
Matarajio yalikuwa makubwa kwa sababu Mayele kama hajafunga goli, kwa sababu timu ilivyo sasa hivi Yanga Afrika, kila eneo la position ambayo watu wanacheza, eneo lolote ambalo linatoka kwenye position yoyote katika kiwanja chetu, nafasi ni kubwa zinazotengenezwa. Kwa hiyo Mayele alikuwa anakosa magoli mwenyewe, lakini swala la kufunga hat-trick ni yeye, kila mechi ana uwezo wa kupiga hat-trick goli 4, goli 5. Hata leo kafunga hat-trick lakini kakosa goli 3 za wazi. Kwa hiyo swala la kufunga kutegemea ni yeye mwenyewe, kama anaamua leo mimi nafunga 4, anafunga 4. Akisema leo mimi napiga 5, 5, ni yeye, kwa sababu nafasi zinatengenezwa nyingi, mpira unaopigwa ni kubwa. Mtu yote ambaye atashindwa kuiheshimu Yanga, yeyote atakayeshindwa kuiheshimu Yanga, adhabu yake ndio hii.
Bwana, kuna watu walitoa kijasho kweli kwa hii timu.
Wale timu hawana, ndugu yangu, na nishakwambia wale ni dalili ya mateja. Unajua watu mateja hawawezi,
Mbona ka unga huu, sio unga huu.
ndio mateja tulikaa nao, wengine walikopo kama wana, yani unapokaa nao mtu anasinzia, unamlamba kofi lakini akistuka yani hana nguvu. Kwa hiyo ndo kama hivyo, tumeshashinda matokeo mazuri, wameona kwamba hawa hawakuwa wagumu wa kiwango hiko, ila kwamba wao timu hawana.
Sasa Godi, hii dozi unbeaten rafiki yangu mpaka lini?
Hii nadhani itafika mpaka yani zile dakika 90, kila dakika tunapiga makofi, tutamaliza mpaka zile dakika za nyongeza. Tutaomba kwamba mechi inayochezwa ya Yanga kwenye ligi iwe na extra time ile ya 120. Tukiwa na 120 kwenye extra time, ina maana kwenye mechi zote za ligi kuu tutapiga makofi kwa unbeaten ya mechi 120. Hapo ndo tutastop.
Bwana, kibarua kizito kinachofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji kule Singida. Mchezo huu unauzungumzia vipi? Maana wameanza kuja kwa kasi na
Kwenye ligi yetu hakuna kibarua chochote kizito mbele ya Yanga Afrika. Vibarua vyote ambavyo tunakutana navyo kwenye macho yetu huwa ni vyepesi, ila kwamba timu ikituheshimu, wakasema leo bwana tunawaheshimu Yanga, Booster, profesa, uongozi, mashabiki, wachezaji tulionao, unaona wakina Lomalisa walikuwa wanazungumzwa.
mashabiki.
Cheki leo performance, angalia performance ya Tunisia, kaangalia performance ya Al Hilal, utakuja kugundua kwamba wachezaji tuliosajili hakuna hata sehemu moja ambayo tulikosea. Tulipatia position zote, wachezaji wamechelewa kuingia kwenye mifumo. Saa hizi wanaingia kwenye mifumo, hakuna mtu yote anayeweza kupinga Lomalisa akianza. Hakuna ambaye anapinga kuhusu Gael Bigirimana, national team player, sasa hizi yuko national team. Unawezaje kupinga midfield kama yule? Kwa hiyo usajili tuliofanya katika position zote tumepatia na wanaonekana, na wachezaji sasa hivi mashabiki wote wamekubali kwamba Yanga tumesajili vizuri na wachezaji wana perform vizuri kiwanjani. Kwa hiyo ni tuna enjoy, au uongo mashabiki wenzangu?
Clemence Mzize kwa kila dakika anazozidi kupata katika klabu ya Young Africans amezidi kuonesha uimara wake. Kwa upande wako unamzungumziaje kinda huyu anayetokea under 20 ya Young Africans?
Yani yule unazungumzia New Haaland. Ni mchezaji ambaye Haaland wanategemea huko Ulaya kwenye miaka 19 20, ndio huyu ambaye sasa hizi ana miaka 18 anaipigania Yanga Afrika. Kipaji kikubwa, umbo zuri, timing nzuri, unaona miondoko, mikimbio ni mizuri, kujiamini ni kukubwa. Kwa hiyo kwetu sisi tunafurahi kuwa na kinda ambaye kashachezea Yanga na anathibitisha kwamba uwezo anao wa kwenda kufanikiwa Europe. Na katika moja ya wachezaji ambao watafanikiwa zaidi nchini Tanzania ambao ni wazawa ni Clement huyu ambaye unamuona sasa hizi anaitumikia Yanga Afrika. Huyu atafika kwenye ligi kuu ya Uingereza na atacheza vilabu vikubwa.
Bwana Godi Yanga umetisha sana.
Asante sana ndugu yangu.
Yes, mtazamaji wa Supa TV, nilikuwa na Godi Yanga akimwaga cheche kuhusiana na hizi zilizomwaga siku ya leo. Hii ni Supa TV, tunakusogezea Yanga yako.